Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Naam, leo kwenye Maisha ni Hadithi tuingie katika eneo ambalo hatujawahi kuingia huko nyuma, kupata hadithi za watu ambao wametutangulia kabla yetu. Tuna kisa hapa mbele yangu. Kuna mtu ambaye amenitumia audio clip ama sauti. Ametumia sauti ya hutuba, mojawapo ya hutuba ambazo alizitoa rais wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi ya mwaka 1964, Sheikh Abeid Amani Karume. Ilisadifu kwamba hotuba hii aliitoa mwaka ule ule ambao aliuawa, yani mwaka 1972. Ilikuwa ni hadithi, ilikuwa inasimulia hotuba hii au sehemu ya hotuba hii ilikuwa inasimulia hadithi ya maisha yake mwenyewe Sheikh Karume kabla hajaingia kwenye siasa, kabla hajakuwa rais wa Zanzibar. Ni hadithi ambayo iliishia kwa mujibu wa maelezo yake mwaka 1935 akiwa ameshatimia miaka 40. Anazungumzia jinsi ambavyo miaka yake 30 ya mwanzo ya maisha aliitumia shaghala baghala, msege mnege, ikiwa na matukio mengi kabisa ya ubabe, ya ujangili, matukio ambayo mwenyewe ameyazungumza hayakuwa yakistahiki kwa binadamu kuyafanya, maana yeye ni binadamu, kazaliwa na baba na mama na wazazi wake, na angepaswa kuwa na heshima ya kibinadamu. Kwangu mimi kama msimuliaji wa gumzo hili la GG Podcast Maisha ni Hadithi, ndani yake nimejifunza kwamba hata kwa watu ambao wanachukuliwa ni wakubwa katika jamii waliishi maisha ya kawaida, na miongoni mwa mambo ambao waliyatenda katika maisha yao ni mazagazaga mengi ambayo pia sisi wengi wetu pia huwa tunayatenda, tunayapitia hayo. Kusema kwamba ujana ni wenda wazimu au ni ncha katika ncha saba za wenda wazimu. Kwa hivyo ndani yake mna mambo mengi ambayo watu wanayatenda au tunayatenda katika ujana wetu, na haya yakawa ni mambo ambayo kwa hakika yanavunja utu na heshima na hata ile insafu ambayo ingepaswa kuwepo ya kibinadamu ambayo mtu angepaswa kuwa nayo. Lakini kuna uzuri upi kuliko ni kuyajua makosa yako na kuangalia nyuma na kuyakiri makosa haya na kuyaacha na kuamua kusonga mbele kama mtu tofauti. Ndicho ambacho anatuambia Sheikh Karume hapa alichokifanya. Aliangalia nyuma baada ya kufika umri wa miaka 30, akaona kwamba kwa hakika aliyaishi maisha yake namna ambavyo hakupaswa kuyaishi. Hatuzungumzii bila shaka hapa kuhusu vipi alikuwa baada ya kuingia madarakani akiwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka yake 8, 64 mpaka 72 alipouawa. Hayo tunayawacha, lakini angalau kile ambacho mwenyewe amekisimulia ndio sehemu ya hadithi ya maisha yake, na bila shaka ni sehemu ya hadithi ya maisha ya wengi wetu. Nawe sikiliza hapa, halafu niambie umejifundisha nini. Asante sana.
Kutwa tunapendana, oh Mr. Abedi, oh njia nzima. Jioni wote wakiniona hawa kina Borafia, hawa hapa kina Emidi wale, hawa kina Jafari, na wote walijipanga, wakiniona jioni, oh mwana njia hii anakwenda, mwana ajui balaa litatokea saa ngapi. Nikaona hii maisha gani haya? Kana ndo nitakuwa katika ubinadamu mwenyewe namna hii. 1935 nikasema tangu mwanzo wa leo sirejei maasi haya mpaka kufa kwangu. 1935 kuacha maasi yale, wenzangu wote wakanichukua moja kwa moja mpaka leo. Kila kitu kikifanywa Abeid Karume, sekretari wa hivi, nikaona sama mabruki ye. Kumbe wenzangu wakinipenda walikuwa wakinichukia vitendo vyangu tu basi. Nimeviacha vitendo, mbona nashirikiana nao hawa? Ninapokuwa na vitendo nilikuwa sishirikiani. Usubuhi tutakuwa rafiki. Saa 1 usiku hata kusikia we kapita njia hii hutaki. Sitaki kusikia ngoma inalia, lazima nikatazame. Ngoma zingine za wazee wetu hawana ruhusa mtu kuingia, mimi napekua. Ndio maana nikaacha ati ngoma wazee wetu watupu ndani bwana. Kila mtu anaheshimu.
Hakuna ruhusa kuingia. Ile nini yale madega majamvi yamejengwa, hapana ruhusa kuingia, hakuna mtu anaingia. Mimi nikifika natatua mpaka ndani. Wazee, hayo mambo, hayo mambo. Naingia. Naingia. Siku moja nimeingia hapa kwa Bijoha hapa shehe. Hata niliona haya. Ngoma kunguru kunguru ndani. Mimi nimepita natafuta ngoma sikupata, nikaona hii ngoma itaingia mimi. Nikatia gongo langu penye jamvi, nikatanua, nikaingia mpaka ndani. Watu wote wakasema, je baba, je baba. Nataka ngoma ichezwe. Hawataki watu kucheza. Hawataki watu kucheza. Hata mwisho naona haya tena. Wanaokuja mama zangu, dada zangu, bwana mdogo hapa kufai wewe, bwana mdogo. Hapa kufai unaniambia bwana wewe. Na mimi macho Natafuta mgomvi wangu hapana pale. Na gongo langu natembeza tembeza hapana. Kila anaokuja bwana mdogo hapa kufai, bwana mdogo hapa kufai. Haya haya basi haya. Nikaingia pale wakashona jamvi lao kunguru kunguru nikaenda zangu. Kwa nini nikakupeni hadithi hii? Nyinyi vijana muwe na moyo. Hakuna lisiwachika. Mimi sikuacha naumwa. Wenzangu hao mashahidi, nilikuwa naumwa mimi? Sikuwa nimeacha naumwa, na mapesa na nguvu nyingi na maujuzi wa kupigana. Yote mambo hayo ninayo, na mapesa, sina njaa, na nguvu nyingi sana. Ukinitupa pale siumii wallahi. Pale siumii asi. Nitasimama hivi naenda zangu. Lakini niliwaza nikaona maisha yangu mimi yatakuwa miaka 30 umri wangu shehe. Miaka 30 ndo mtu kweli kweli, niliona ndo maisha yangu yatakuwa hivi. Kwa nini mimi nyama? Mimi nimezaliwa na baba na mama wanadamu bwana. Na kwenda kuwa mjinga. Basi nilisema sitaki, sitaki. Ndio nikasema linawachika. Yakafunikika yale yote, hakuna mtu anayejua. Nakwambieni leo. Nyie wote wadogo wadogo mnajua kana mimi nilikuwa balaa. Mmefumbua macho mnaona mtu mzuri, mtu mzuri. Vijana wote wana hapana mtu mzuri. Wanasema mtu salihi huyu ana akili. Wapi? Tumetoka wapi sisi? Hili wapi tumepata? Ndani ya mabaraza tu. Mabaraza yetu yalikuwa watu wapiganaji, wajeuri, na sisi tukaingia. Kuingia tukafanikiwa kwa yale mabaya. Maana yote tuliyakuta mwili wetu unachukua wewe. Maana nguvu unazo nyingi, mapigano una maarifa, hatari unaziendesha, lakini unaona jabari sana mimi, kumbe sivyo. Basi umri miaka 30 nilitanabai, nikaona hili neno si zuri. Na ingelikuwa tangu ile mpaka leo ningekuweko, nishakufa zamani gani? Wenzangu wote wamekufa wote. Wenzangu wote wamekufa. Na mimi nilikuwa na wenzangu wamekufa wote, hakuna hata mmoja leo. Yalokuwa manunda ya nchi yamekufa. Na mimi ningekuwa katika kaumu inshauri wa zamani. Maana siogopi. Saa 7 ya usiku natoka hapa na kwenda Tomokani shamba kule. Saa 7 ya usiku fikiri wewe. Watu wamelala, mimi ndo naunga safari peke yangu, mgongo wa ngamia. Miguruwe pepe usiku, acha wewe. Wacha. Nasema hawezi kutokea mwanadamu afanzeni. Nasema nani atatokea? Wote paka tu. Jisu langu liko hapa. Na mpweki wangu mkononi. Nasema hata ulimwengu mzima ukija nitawapia kwa vigongo wote. Si maradhi hayo. Naamini hivyo. Napita njia ya mgongo wa ngamia, naanguka mara 4 usiku. Kwa utelezi chini nasimama na kwenda. Na hata nafika kule imechubuka chubuka moto humo. Nikifika mambo yetu tayari. Na waamsha watu usiku. Karudi kaja tunaingia mwituni tena. Vinatoka vyombo. Pakia. Alfajiri unaondoka macho kama taa. Unakuja mjini. Tumeacha yote. Basi ndugu zangu, hakuna kitu kitotusaidia katika wakati wetu huu tulionao kama tuache maasi yetu, potelea mbali. Kwani lazima na tuwafunze watoto wetu.
Na kazi tunayo kubwa wa vijana, watoto wa miaka 12, 14, 16, hawa 18, hapana kuachwa kabisa. Ndio section hii ya jeshi, section ya polisi, magereza na watu wengine. Unaona jela hapana, lakini askari wa magereza wawepo, kwa sababu ndio walimu, watu wafundisha watu kazi zenye manufaa ya kileo. Mashirikiano yetu mangapi? Tuna jeshi rasmi. Maana ya jeshi nini? Ismu ya jeshi kupigana vita, shehe. Sio vita bunduki tu. Sio lazima kama watu wa jeshi kazi yao kupigana vita vya bunduki tu, hapana. Watu wa jeshi kazi yao kupigana vita vibaya ambao vitatupeleka katika njia mbaya sisi. Ndio vita vyao vya awali. Wala hapana huruma. Tunakuta baraza baya liondoleeni mbali. Vijana muwachukue muwasomeshe. Nini kusomesha? Vitendo. Mungu hataki maneno. No, vitendo. Wapeni chakula, wawekeni pahala, wapeni mshahara, wafundisheni kazi vitendo. Maasi yao muyaondoe. Miaka miwili tu. Kazi yetu yote ikisha miaka miwili, 1974 peupe hapa. Na dunia itakuwa inastaajabu nini tumefanya 1974. Hiyo ndio kazi inafaa tufanye. Madhali tumekwisha panda mlima, leo tuko kilimani, juu top ya kilima tunateremka sasa. Wakati wa nyuma ilikuwa hatuwezi. Tulikuwa tukipanda kilima. Katika kupanda kilima, pumzi, nguvu za miguu, kifua, yote inafanya kazi pamoja. Tulikuwa na tabu kubwa. Leo tumefika juu ya kilima sisi hapa Tanzania visiwani. Au hamjui tuko juu ya kilima? Tuko juu ya kilima. Kuwa kila mamlaka ya nchi yetu iko mkononi mwetu. Ndio kuwa juu ya kilima. Mamlaka yetu iko juu ya mikono yetu wenyewe. Tunajua nini tufanye. Tunaloliamua kwa umoja wetu ndio litakayekuwa. Ndio ukisikia kuwa ndani juu ya kilima, tuko juu ya kilima.